Tumo katika raha sana sana, kwa sababu katika kitu chenye raha hapana kuliko amani na utulivu katika nchi. Hata Saidina Ibrahimu alipokabidhiwa mji wa Maka, jambo la mwanzo aliomba, Allahumma ij'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu jalie huu mji wa Maka uwe mji wa amani. Baadaye ndio akaomba warzuqna min thamarati, na uturuzuku matunda. Lakini kama hapana amani, kwa mfano kama ilipochokezeka amani siku walizokuwa wanajiita muamsho hapa Zanzibar, ilisikitisha sana, ilisikitisha sana, na walituaibisha kwa sababu moto unawaka Michenzani, unawaka Daraja Bovu, unawaka Magogoni, unawaka. Na kwa ilivyokuwa dunia hivi sasa hivi ni kama kiganja tu, wanatuona huko, wanaangalia hii nini Zanzibar, ni kitu gani kimesababisha hivi? Waislamu hawatakiwi waanze wao kuchokeza ugomvi. Siku ile ya Ijumaa, wakati ndiyo Mwenyezi Mungu anataka Waislamu wanakwenda msikitini kuomba maghfira, wasamehewe na kuomba rehema, warehemewe. Siku ile muamsho unasema hapatokee, kitaeleweka leo ndio kieleweke. What the profit for Muslim that? Haikuwa faida kwa Uislamu. Mtu anasikia adhana, mtu anasikia utaji wa Allah, anaondoka nyumbani mnyonge. Tumo katika raha sana sana, kwa sababu katika kitu chenye raha hapana kuliko amani na utulivu katika nchi.